Afisa mteule wa Jeshi la Wananchi wa Tanzania Mayeka Simon Mayeka, mkuu wa wilaya Chunya. Ninawakaribisha wananchi wote wa wilaya Chunya na vitongoji vyote, vijiji vyote. Tutakuwa na mapokezi ya Mwenge wa Uhuru utakaofika hapa wilayani kwetu Chunya tarehe 8 mwezi wa 9, siku ya Alhamisi. Tutaupokea Mwenge wa Uhuru kata ya Chalangwa na utaanza kukimbia na kukagua miradi mbalimbali ya maendeleo ambayo itakuwa na gharama ya bilioni 1.6. Na miradi hiyo ni ujenzi wa zahanati ya Itumba ambayo umegharimu milioni 71.5. Tutakuwa na mradi wa maji Majengo kata ya Sangambi uliogharimu milioni 507. Fedha hizi zimetokana na fedha za COVID. Na ujenzi wa vyumba viwili vya madarasa wenye thamani ya milioni 42,600,000 katika shule ya Isenyela. Tutakuwa na uzinduzi wa klabu ya madawa kulevya Isenyela Sekondari. Tutakuwa na mradi wa vikundi wa vijana wa Sabasaba, mradi wa kufyatua tofali kata ya Itewe ambao walipewa mkopo wa shilingi milioni 15. Tutakuwa na ujenzi wa daraja lenye thamani ya milioni 142. Tutakuwa na kiwanda cha kuchakata dhahabu cha Giant, hiki ni kiwanda binafsi chenye thamani ya milioni 862,000. Hiyo ndio miradi ambayo Mwenge wetu wa Uhuru utakagua na kuzindua na kuweka jiwe la msingi. Basi natumia fursa hii kuwaalika wananchi wote wa wilaya Chunya, sehemu zote mwenge utakakopita wajitokeze kwa wingi kupokea na kusikiliza ujumbe wa mwenge. Sehemu ambapo miradi itafunguliwa kuwekwa majiwe ya msingi, ninawaalika wananchi wote mjitokeze tuweze kupokea Mwenge wa Uhuru, tuweze kusikiliza ujumbe, lakini tuweze kuwalaki wageni wetu. Chunya hatujawahi kufanya vibaya, mambo mengi tunafanya vizuri, hata mwenge uliopita tulifanya vizuri sana. Naamini hata mwenge huu unaokuja wa mwaka huu tutafanya vizuri. Ninawaalika wananchi wote mjitokeze sehemu zote ambazo mwenge utatembelea tuweze kuwapokea wageni wetu. Mkesha wa mwenge utafanyika kata ya Matundasi. Tunawakaribisha wananchi wote wa Matundasi, Makongolosi, yote sehemu yote ya Chunya, tarafa ya Kiwanja yote, tukutane pale Matundasi kwenye mkesha. Maandalizi ni makubwa, kutakuwa kuna burudani mbalimbali, kutakuwa na nyimbo mbalimbali, wasanii ambao tumewaalika, kwaya mbalimbali. Kwa hiyo tunawakaribisha wote wananchi waweze kujitokeza mahali pale. Asante sana.